Hello my good people, mambo vipi? Nawapenda sana jamani. Good news, good news, good news. Jamani, kuna app ambayo inakuja very soon ambayo itakusaidia wewe namna ya kutengeneza chakula chako kama kile cha kiwandani, namna ya kutengeneza chakula chako. Itakuwa inakukumbusha wewe tarehe za kuwapa chanjo na ni chanjo gani uwape au kuku wako wana maradhi gani yanawasumbua kuku wako, utumie dawa gani. Yaani kuna mambo mazuri yanakuja, you just stay tuned. Nikwambie, nimeuza 9,000 siku hizi mbili, saizi ni 10,000 kuku mmoja, na ninauza, unajua ninauza. Don't joke with me oh. Fuga vizuri, usiishi na kuku. Fuga kuku kibiashara, sawa? Fuga kuku kibiashara, usiishi na kuku. Fuga kuku vizuri, mpokee vizuri kifaranga wako, mtunze vizuri, mpe chakula bora cha kutosha, mhudumie vizuri, muonyeshe mapenzi yule kuku, kwa sababu wewe ndio mama yake. Ujue kifaranga anahatamiwa na mama yake hivi vile unamnyang'anya ile haki, wewe ndio mama. Hatamia huyo kifaranga vizuri, akue vizuri, asishambuliwe shambuliwe na magonjwa. From there utanikumbuka, utanikumbuka my friend, I'm telling you, utanikumbuka. Ha, kumbe nimesahau chanuo huku juu. I'm sorry. So nipo hapa kukwambia yule ambaye alitutumia video ya broiler 500. Weakness ya kwanza, broiler wale ni wengi wengi, nafasi ni ndogo, hawana raha hata kidogo. Ingawa wamekaribia kufika mwisho na waingie sokoni, lakini ile sio namna ya kuwatunza kuku. Unatakiwa uwaweke kwenye nafasi ya kutosha. Alafu si kila kitu unakiona kwangu uige, kwa sababu hujui rumu mimi ninayofugia, hujui mazingira mimi ninayofugia. Usiweke moshi kwenye rumu yako. Mimi nyumba yangu paa, yani ile singboard iko juu sana, yani iko juu sana. Madirisha yangu ni makubwa, yani ni makubwa. Kwa hiyo moshi ule, alafu jiko lile nimeliweka juu, joto linazunguka, sawa? Joto lile linazunguka, lakini jiko nimeliweka juu. Moshi ule unapotoka unapanda juu, unaenda huko, haushuki chini kwa vifaranga. Lakini wewe huo moshi wako una circulate hapo ndani, unaweza kwa kusumbua sana kwa kuku wako. Usifanye hivyo. Lakini pia kitu kingine, idadi ya kuku na idadi ya vyombo vya maji parare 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 different. Yaani hapo unatakiwa uongeze vyombo vingi vya maji, unatakiwa uongeze vyombo vingi vya chakula. Hiyo keji ni ndogo mno, vifaranga 500. Chumba hiki ninachofugia mimi nadhani mmekiona, nimeweka keji hizi mbili. Chumba hiki inabidi kiwe ukubwa wake mara mbili ndo au kuku waweze kukaa hapo. Wanakuwa karibu unawauza, na pengine ushaanza kuwauza, hawawezi kuextend. Kuku unapompa nafasi ndo anakuwa, ana extend, anapanuka. Sasa unapombana na anasinyaa, kwa sababu kwanza anakosa afya, anakosa nafasi, anakosa, yani hawezi ile kubweteka, si unajua? Yani mimi sipendi kujenga mahali ambapo nyumba zimebanana hivi kama choo na bafu. Mimi nataka nijenge mahali ambapo niko peke yangu. Sitaki stress za jirani, sitaki stress za mpita njia. Barabara ipite huku, nyumba yangu iwe huku, niwe free. Nikitaka kuingiza gari naingiza, nikitaka kuingiza baiskeli naingiza, nikitaka kuingiza pikipiki naingiza. Sio unapita kwenye uwanja wa mtu ndio unaenda kwenye uwanja wako, mara kuweke matuta, mara achimbe mfereji, yeye hana gari, wewe una gari. Kwa hiyo unatakiwa ukae mahali penye nafasi. Kwa kufanya hivyo, kuku wako wataenda vizuri mno. Hata yule wa Sasso naye chumba kile ni kidogo mno. Ona wanavyogombana kwenda kwenye chakula. Na ndio maana hivyo vyombo sivipendi sana. Vyombo vya chakula kwa Sasso sijavipenda kabisa. Kuku wanateseka, usiwatese kuku. Wape kuku nafasi ya kukua, wape kuku nafasi ya kukushukuru, na wape kuku nafasi ya kuamini kwamba wako na malezi ya mama. Unanielewa vizuri? Hutakuja kuregret hiki ninachokwambia. Ni mvua inanyesha, so I have to finish this with this rain because I love you.
Mambo saizi ishaanza kupokea pesa, si unajua? Ishaanza kupokea pesa, kwa hiyo mambo yamechangamka changamka, yamechangamka changamka. Ni 10,000 kwa broiler. Upo. Ndiyo, ukitaka kupata faida fuga kuku vizuri, usiishi na kuku. Usiishi na kuku. Wewe fuga kuku muda fulani uza, fuga kuku muda fulani uza, unless unataka kula au utaishi nao. Lakini kama ni biashara, fuga kuku uza, fuga kuku kibiashara. Weka mtaji wako hapo. Tunaelewana? Mtaji mimi hapa hawa broiler hawa 200, 100 hawa broiler tu peke yake nimetumia mtaji wa 680,000, kitu kama 80 60 hivi, pamoja na chanjo, pamoja na chemotherapy, pamoja na amintoto, pamoja na trimafarm na chanjo zile zote ni 600,000 na karibu 80 huko. Inafika kwenye 660,000 hivi nini, nimeweka na bei ya gharama ya dawa pamoja na pesa ya kununua vifaranga, pamoja na chakula chote mifuko 5 ya kumlisha huyo kuku mpaka anaingia sokoni ni 600,000 na kitu kama 50 60 kwenda huko. Unanielewa? Sasa nipo hapa kukuchambulia. Nikiuza kwa shilingi 5,000 nitapata shilingi ngapi? Kwa sababu sitaki kuishi na kuku. Kwa sababu sitaki kuishi na kuku. I'm telling you now. Kwa sababu sitaki kuishi na kuku. Nitamfuga huyo kuku vizuri sana ili nije muuze bei ninayoitaka mimi na ili niweze kupata faida yangu. Nikiuza 10,000 nitapata 1,000,000. Nikitoa 680,000 labda napata 320,000. Unanisikia? 320,000 faida. Nikitoa ya msichana wangu wa kazi 10,000, 15,000, 20,000. 300,000 na 300,000 kamili faida. Hiyo ndo hela naweza nikaishika. Yaani hiyo ndo hela naweza nikaishika. Sasa nikiuza 7,000, 6,000, 8,000, mimi nipate nini? Ndio maana nasema fuga vizuri, usiuze vinjiwa, panga bei. Mteja hawezi kukupangia bei hata siku moja. Mteja ukimwambia shilingi 10,000 atakuja, ukimwambia 12,000 atakuja. Mimi nauzaga mpaka 12,000. Kuku anakuwa kila siku. Kuku anakuwa kila siku. Sasa unaona siku mbili nimeuza 9,000. Leo nimeona hapana, siwezi kuendelea kuuza 9,000, nauza 10,000. Atakaye kuja kwa bei ya jumla kuanzia kuku 30 nitampa kwa 9,000. Atakaye kuja kwa jumla anataka kuku 30 kuanzia 30 kwenda juu nitampa kwa 9,000. Unless otherwise, hell no. Upo nyonyo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, lakini pia usitoe tangazo, usiskip tangazo. Acha liishe afu video yako itaendelea kama kawaida. Si unajua mimi natumia bando kubwa sana kukuletea wewe video hapa. Kwa nini wewe usifanye hivyo kwa ajili ya mimi? If you really love me, show it. Show it. Don't just say I love you, I love you, I love you, and then you don't even subscribing my channel. You don't even leave the tangazo kupita. That is fake. Naangalia kule wateja wa barafu, ice cream. Mambo ya pesa. Wateja wa ice cream wanapita pale. Kuna vya ice cream, kuna vichopstick na nini. Kwa hiyo nauzaga hapa 200, 100, 200, 100. Napata vihela kwa siku 7,000, 10,000 napata kwa siku. Mpo. Nawapenda sana. Tupo kwenye maandalizi ya form 4, form 2 na hivi mitihani na nini. So tuna wind up mitihani, then tuanze kuwakimbiza na final touches. Jamani nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Me I love you, Madam Rose. Kama unanipenda comment hapo, kama unanipenda subscribe, kama unanipenda then acha tangazo lipite, sawa? Ciao.